Grace Muthoni Dalizu yuko nasi in studio mchana wa leo, na she has been gracious enough kwa sababu amesema kwamba ngoja nije tuje tu spend Christmas na watu wangu wa Radio 47, tuzungumze mawili matatu, tupangane pangane because tunamalizia mwezi last Thursday of the month of December. Sasa tukikutana tena next time tutakuwa tumeingia mwezi mwingine. Actually, yeah, it will be the new year. Sijui kama Bishop utakuwepo huo mwaka mpya utakuwepo.
Yeah. Niko. I'm available.
Basi tutafungua mwaka sote. Karibu sana.
I'm available.
Karibu sana Bishop.
Niko hapo hapo. Yeah.
Tunafurahi sana kuwa nawe.
Yes.
Thank you for your company, thank you for your time. Unajua hata mtu kutenga muda wake kusema kwamba ngoja nije, it's a sacrifice that we do not take for granted, kusema kweli ndio.
Yes. Yeah. Yeah. Na pia unajua watu ni muhimu sana.
Ndio.
And ukielewa watu utapenda kuwa na wao kila wakati na kuweza kuwajenga na kubadilisha maisha yao.
Ndio. Maisha yao. Asante sana kwa kuja.
Yeah.
Mwanzo umependeza sana.
Asante.
Yes, I love your hair, I love your makeup, I love everything about you today.
Personally, I did it myself.
You did well.
Yes, I'm doing well, I think. Experience.
Kwani ulifundishwa? Are you a professional makeup artist?
Mimi si professional, najaribu hapa pale.
Ai.
Bora ishike. Saa zingine ukiona mstari umeenda hivi usijali.
Hiyo umeipaka kama professional. Haina tofauti na hii rinda.
Na wewe unakaa vizuri na dress. Na kuona na rinda.
Ni Christmas hii inaitwa mamkwe lazima akubali.
Mama. Kwa hivyo unaenda kwa mama mkwe leo.
Siendi kwa mama mkwe, nitakuwa nakudanganya. Naenda after this we have a function ya familia tu.
Oh, ya familia.
Ya familia.
Hauendi kwa mama mkwe.
Hapana.
Bado hujapata ama ni nini?
Mama mkwe bado hatu unajua kukubaliwa, mama mkwe unaweza ukakubali, lakini sasa ni kijana afanye
Ama hajakukubali? Ehe. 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 Haraka haraka.
haraka haraka.
Kwa hivyo anajiteka, anajipeleka kama kobe.
Anajipeleka, si that's so kama kobe.
Ehe.
Tupo kwenye mikakati.
Mikakati.
Kwa hivyo soon tutakula pilau.
Ah, Mina, usiniache, usiniache nje.
Ndio. Squatch, hiyo squatch nje.
Kuna watu mi huona tu harusi zao pale kwenye mitandao na walikuwa marafiki wangu.
Kwenye mitandao. Unasema seriously?
Nasikia sasa na ile nguo nimeweka ndaivaa lini? Ninangojea Mkamburi.
Sawa sawa. Asante sana. Sasa today we are doing question and answer.
Asante. Yeah.
Kwa hivyo kama kuna mtu yote ambaye ako na swali kwa Bishop kuhusiana na mahusiano, strictly keep it there.
Yeah.
Mahusiano.
Yeah.
Pengine ni wewe na mtu wako unataka mtatuliwe shida, ama pengine umekuwa ukijiuliza kitu lakini hujapata mtu wa kukujibu. This is the time and this is the session. Unatuuliza kupitia 24047 ama 0719739487. Changamka pale, uliza swali lolote utajibiwa. Alafu other than that pia unaweza bado kuendelea kufunga mwaka na sisi. Unatuma tu funga mwaka, isindikize pale kwa 27168. Sindikiza kwa 27168. Ukishafanya hivyo relax. Usinitumie kwa 24047 jamani, sitaona ile message yako. Tuma kwa 27168. Ukishatuma pale utaletewa list ya bidhaa ambazo hautaletewa kitu, utaletewa tu message, alafu mimi nitakupatia shilingi 2000. Na bado kwenye soko murwa it is *466#, dial list kuje, nunua bidhaa yote kuanzia shilingi 20 mpaka shilingi 60. Fanikiwa kununua ile bidhaa inakuwa ni ya kwako bila jasho. Haya Bishop, kuna mtu anauliza, is it good to forgive a cheating partner? Tumeanza sasa maswali. Tena ameuliza na nasikia capital letters.
Sasa cheating partner, kwanza niseme hivi Mkamburi. Ukiingia katika mahusiano yoyote unaweka Mungu mbele.
Okay.
Na ikifika wakati na kukue na mhadhara kama huo wa mtu anaenda mdanganyifu, anatoka ndani ya ndoa ama ndani ya mahusiano, itategemea vile umemchukua huyu mtu, na akikuomba msamaha ni vyema kumsamea.
Okay.
Ni sawa kabisa.
Kumsamehe.
Hakuna dhambi haiwezi samehewa.
Hi Bishop.
Hakuna dhambi. Wacha nikwambie hivi Mkamburi. Hata uwe na mshikaji na afanye makosa, let's say ya kuiba, hata makosa kubwa kuliko hiyo, na afungwe. Pengine amefungwa miaka 2, miaka 3, miaka 5. Ni vyema kumsamea na akirudi unamchukua.
Ai.
Nina rafiki yangu Bishop mmoja sasa, hakuwa bishop siku hiyo. Na ikasemekana katika biashara yake kuna mtu aliuawa, ile hatujui, na akafungwa.
Okay.
Na alifungwa miaka mingi, alifungwa miaka 7. Mpaka bibi akatoka nyumba kubwa, mpaka akahamia ka bed sitter. Bibi yake alimngojea mpaka sasa. Na wakarudiana na wakaoana na Mungu akawapatia huduma. Na wanaendelea vizuri sana.
Kwa hivyo ningependa kusema kitu ya kwanza, Mkamburi, msamaha ni kitu ya maana kwa lolote lile.
Okay.
Yeah, usiseme ati cheating partner, oh, although it's a ground ya kuachana, lakini unaweza amua nitakusamea.
Mara ngapi sasa? Maybe what if I'm dealing with a repeat offender?
Unajua, nataka kuambia Mkamburi kitu moja. Wale wasameha huwa wasamehewi ni wasichana wa mama, lakini wanaume unawasameanga kila siku, kila kukuchao.
Na kwa nini iko hivyo lakini?
Yes, sasa ndio nakwambia kama mwanamke anaweza samea, kwa nini mwanaume naye asisamee?
Ai, Bishop.
Yeah, kwa hivyo lazima tujue ya kwamba wewe kama unataka kusamehewa, kwa sababu mwanaume anaona akifanya makosa akirudi lazima umsamee. Anakuambia sasa tutaacha watoto, mi nakupenda. Hapo tu nilipitia, sikuwa nimekusudia, wachana, hata huyu hayuko kwa mafikira zangu, wewe ndio uko kwa roho yangu.
Ilikuwa tu shetani. Shetani alipita.
Na inabidika umsamee. Kwa hivyo hata mwanaume anatakana kusamea bibi yake ama hata kama ni girlfriend. Lakini wanaume hupata ugumu sana, sijui ni kwa nini.
Na lakini sasa before tuchukue lingine ni tunasamehe mara ngapi?
Samea mara yote.
Repeat offenders.
Okay, ukiona sasa hiyo ni desturi yake, unaweza amua uone sitawezana na hii mambo.
Unamsamehe leo, kesho amerudi. Amerudi. Okay.
Na ukiwa ni cheating hata katika marriage na uende kotini, that is a ground of divorce.
Okay.
Yes, kwa hivyo unaweza ona badala tufanyiane mambo mabaya ama nikufe mimi ama nikuwe na depression, ni vyema tukae chini na tuwachane.
Acha nijitoe.
Yeah, kama ni tabia.
Okay.
Kwa sababu kuna wale wanasema tabia ni kama ngozi, haitoki. Lakini mi najua mtu anaweza badilika.
Okay.
Yeah.
Anasema jambo Bishop, ikiwa na mpenzi, sijui kama ni ikiwa ama nikiwa na mpenzi mwenye kukutafuta kwake lazima awe na shida, akihitaji usaidizi, akikutafuta but akiwa sawa hauoni hata text yake wala call yake, ufanyeje?
Yeah. Ehe. Yeah.
Do you know I once dated someone like that?
Ako aje? Hebu David, record hiyo.
Hii imenikumbusha.
Ehe.
Huyu jamaa anytime alikuwa anataka kitu, that is when he was very active.
Ehe. Yes. Mapenzi ya need.
Ndio.
Yes.
Nilikuwa tu nikiona simu, how are you?
Yeah.
Nene, nene.
I need money. Unaweza nitatua.
Alafu sasa inaingia sasa, unaweza kunifanyia favor.
Ehe.
Alikuwa haitishi pesa, lakini kulikuwa tuna vitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mpaka nikajiuliza huyu, yani if not the problems he's trying to help me solve.
Yeah. Yes. Yeah.
Sijui nimetumiwa kitu fulani, unaweza kwenda kunichukulia.
Yeah.
Sijui nimefanyiwa hivi na hivi, can you be available to get it for me?
Yeah.
That nikishamsaidia mitini.
Ana upendo. Sasa ujue kuna mwingine ule sasa anaonyesha mapenzi.
Okay.
Wewe unatumika tu. Kuna ile gap wewe unakuanga una feel. Na au watu wako atakupigia tu simu akiwa na shida. Atakupigia simu akiwa na haja. Let's say vile umesema, pengine ni pesa anahitaji. Na atakupigia simu na anajua hata yeye. Na mwingine atakwambia pole, unajua mimi ukutafuta tu saa zile tu niko na shida. Kwa hivyo mtu kama huyo, you don't have time for them. Kwa sababu that is not a relationship. Achana naye, wacha aende.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, because kama hakuhitaji, wewe utakuwa na hitaji lako, hata emotional need. Unaona, uko na emotional need, unataka tu mtu muongee, hapatikani. Ni mteja ama ako so busy.
Unavailable.
Ama hata ukimpigia unasikia huyu mtu ni kama nimempata off guard, hataki kuongea.
Oh God. Unamforce.
Lakini saa zile atahitaji kitu kwako, anaanza baby, love, sweetheart, honey, machungwa, mnaitangwa nini yoyote, maembe.
Anachangamka. Hizo zote.
Sasa unajua ukianza kuona hiyo anaanza kutumia message mzuri mzuri, anahitaji.
Babe.
Hiyo ni kumaanisha si wewe peke yako. Ako na wengi na wana saa hizo ndio mahitaji yao inakuanga.
Okay.
Halafu ako na mmoja ule ni mpenzi wake.
Serious.
Yes.
Okay.
So ni kama fundraising.
All right.
Ya chochote kile. Wachana na huyo mtu.
All right. Anasema kama mnakaa sana bila mawasiliano, huenda kuna kitu inaendelea hapo kweli.
Yes.
So long period of time you guys are not talking, alafu all of a sudden maybe ile mtu anakurushia mawasiliano once in a while.
Yes.
But communication period takes time.
Yes.
Mnakaa sana bila kuongea.
Yeah.
Inachukua muda. Anauliza huenda kuwa kuna kitu inaendelea hapo. So maybe to mean, should I be worried?
Huyo anauliza kama kuna kitu. Yeah, you should be worried, yes.
Should I be worried?
Kwa sababu anytime communication haiko ama mawasiliano haiko katika relationship, huyu mtu kuna attention imechukuliwa na jambo lingine. Nataka kusema hivi, Si kila saa inachukuliwa na mahusiano, lakini huyu mtu hakupatii nafasi ile ya mbele.
Okay.
Unaona, wewe katika maisha yake hauna nafasi. Kwa hivyo itachukua muda. Saa zile tu atajisikia pengine ako free, anasema hebu nipigie huyu nijue vile anaendelea. Yeah, mimi I think communication is an indication ya kile kinaendelea kati yenu. Kwa sababu mtu unapenda hauwezi kaa mchana mzima hujamwongelesha, 2 days hujaongea naye, wiki moja hujaongea naye.
Hujazungumza naye.
Kwa nini? Halafu siku moja tu unastukia mtu amekushika, ni kama vile corona ilitustukia. Hapana, hiyo ni wrong.
Makosa.
Yeah.
Haya. Saya kutoka Narok anasema, how can I keep a long distance relationship active? Long distance relationship, how can I keep it active?
A lot of communication, mawasiliano sana, video calls, kujulisha mwenzako nini unafanya, kumtag along. Unamwambia sasa nimeenda shopping, ukiwa kwa supermarket piga picha, muonyeshe hizi ndio vitu nanunua, hata kama si yeye atanunua, mpigie picha, ndio natoka sasa, niko nyumbani nakula, ukiwa jikoni, make a video so that mnaongea.
Mnaongea.
Kuna movie unaona, mwambie watch this movie, na mnaona vizuri pamoja na mnaelezeana, mna communicate. Aye, na unaona huyu jamaa vile amefanya, unaona huyu msichana kwa chat, ninyi wote mna watch lakini mko. So let me say this, lazima iwe intentional na makusudi kubwa ya hiyo relationship kusurvive.
Okay.
Yeah.
So from both sides ama lazima mmoja ndo akuwe anapepeta sana?
Nyinyi nyote lazima muwe na makusudi kubwa. Kama uko studio hivi unasema, ah, ngoja kidogo, niko saizi natoka sasa, naenda function ya family come together. Yani kila mahali mjulishe. Yeah, hata kama hataona saa hizo, ni vizuri ajue umemwelekeza, naye saa zile atapata nafasi juu ya kazi, aanze kukuambia siku yangu imekuwa hivi, this what I took for breakfast.
Yeah.
So a lot of intention, yani lazima kuwe na makusudio kubwa sana ya kuleta mwenzako katika maisha yako.
Okay.
Otherwise itaboeka.
Haya.
Yeah.
Anasema, is it good to present your issues to your parents with your partner? Is it good to present your issues to your parents with your,
Yani mkiwa na issue. Mi nataka kusema hivi, Mkamburi,
mkiwa nyote wawili?
Kile napenda kusema ni hiki: ukiingia katika relationship serious sana, lazima ujulishe walio karibu na wewe.
Okay.
Kama sasa wewe wazazi wako, na siku ile mtakuwa na shida ambayo unajua hii ni serious, lazima wajulishe wale wazazi wako tena, mwambie fulani hatupelekani vizuri, kwa sababu ya mambo mengi ambayo inatendeka saa hizi.
Okay.
Wao kwa sababu hawako katika mahusiano, wanaweza ona pahali unaelekea, kama kuna hatari mbele, unaweza sema huyu mtu amenitishia, hata amenitumia picha ya nini, ya vifaa ambazo anaweza nidhuru nazo.
Yeah. Kukumaliza nazo.
Watakwambia achana na yeye, mpatie time atulie, tuwe na time ya kuongea. Kwa hivyo lazima na ni vyema kwanza kwa wakati huu kuwahusisha walio karibu na wewe na haswa wazazi.
Okay.
Yeah.
Haya, anasema bibi akienda bila mume kujua, kisha baadaye aanze kukutafuta uongee na watoto, utafanyaje?
Bibi.
Sasa bibi ameenda, hajaambia mume wake nimeenda wapi, alafu baadaye anaanza kutafuta.
Wamewachana.
Sasa
In another way ni kama separation.
ni kama but the wife left.
Yes. Yeye ndiye aliondoka.
Alienda tu.
Kutafuta uongee na watoto kwa haiwezi kuwa tu aliondoka bila kuna kisababu.
Lazima kuwe na sababu.
Kuna sababu, ni vile hatuelezei kila kitu. Pengine waligombana, pengine alikuwa bibi amemwambia sipendi maisha yako vile unafanya, pengine anakuja naona kwa njia ambazo bibi afurahii. Akikuruhusu kuongea na watoto wake na kukutafuta, hata yeye si ni watoto wake, kwani hana haja na watoto?
Okay.
Ni vyema, najua bibi anataka akuwe katika maisha ya watoto wake na ni vyema hivyo.
Okay.
Yes.
I had a person nilimpenda sana, alinikataa 'cause I was broke. Now I'm better financially and anatry kunisaka nirudi. How should I treat such a person?
Achana na yeye.
Why?
Siongei tena.
Ah?
Achana na yeye. Kama alikuacha kwa sababu hauna, hauwezi kutafutana na yeye ama ati sasa msikilizane kwa sababu uko naye. Kwa nini? Why? Hata wewe Mkamburi, wewe unaweza kubali mtu asiye kuwepo ukiwa na shida? A friend in need is a friend indeed.
Achipuke. In need is a friend indeed.
Sitamjibu ingine.
Imetosha.
Achana na huyo, hakupendi.
Okay. Haya.
Yeah.
Mimi niko na mtu lakini before tupatane alikuwa amepea dem mwingine ball.
Yes.
But waliachana. So nauliza ni vizuri yeye kuwa anamcall kuulizia hali ya mtoto wake?
Yeah. Anapigia dem.
Sasa huyu alipatana na huyu mtu wake kama alikuwa amepatia msichana mwingine mimba.
Yeah.
Wamezaa sasa, the guy I think is actively calling to inquire about the well-being of the child. Ni vizuri.
Hakuna shida, hakuna shida.
Okay. But maybe anaona ni kama kuna kitu ingine.
Kama ni mtoto ni wake na ana haja na mtoto wake, si wengi wanakuanga na haja. Kama mlikosana na alikuwa katika maisha ya huyu mtoto, huwezi nyima mtoto. You have to know. Wacha nikwambie Mkamburi, na nifafanue hapo ndio kwa sababu ya maswali kama hayo. Wewe ukiwa binadamu uko na rights zako na mtoto ako na rights zake, na one of the rights ya watoto ni kujua nani alimzaa, kwa sababu usipomjibu saa hizo, usipomwonyesha huyo mtu, bado atakuuliza sasa akiwa mama mzima ama kijana mzima, na pengine mtapelekana vibaya.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ni vyema kutokea mwanzo, mtoto anapokuwa kuna ule anamjali, waongeleshane, na hata nafasi ikipatikana, unaweza enda katika mkahawa, uache wakutane pale, akusalimie tu, akuamkue na unarudi kwa nyumba.
Hey, huyo baby mama.
Inaweza leta shida, lakini hakuna shida. Lazima tuwe kama watu ambaye ni wamestaarabika, watu wazima.
Watu wazima. Okay.
Yeah, because utanyima huyu mtoto kuona baba yake kwa nini? Kama baba anaaja, kama mama anaaja, do the needful.
Okay.
Yeah. Pengine wewe unaweza kuwa uko comfortable, unaweza tuma mtoto na dada yako, unaweza tuma mtoto na ndugu yako, enda ukamuone basi, lakini usiwanyime mahusiano, ama usiwe wewe ndio unasemanga baba yako alipata ajali, alikufa.
Wapatane. Imetosha. Okay. Babako alikufa.
Why would you kill a parent? Kwa nini uwe mtu na nyinyi ndio mlikosana?
Blessing wa Mount Elgon Bishop anasema niko na partner, every day lazima aitishe do, then mtoi wa kwanza si wangu, wa mwisho tena nashuku si wangu. Sasa huyu unamfanya aje sasa?
Huyo nani, relationship hiyo ni bibi yake ama ni nani?
Hajasema, sema kona partner.
Lazima aitishe pesa. Kwa nini anaitisha pesa? Yeye anafanya nini?
Every day anaitisha do.
Kuna watu wako katika mapenzi ya pesa, unaona, ya fulusi. Na wewe na kuna hope wewe si huyo wa madoo, si kila saa.
Fulus sasampa.
Na mimi hata mimi nachukia watu kama hao.
Every day.
Unapata huyo mtu salamu ni pesa, umpatie pesa, akilala anataka pesa, kila saa anatafutia kitu.
Hela.
Mwingine hata ako katika mkahawa na anakutumia bill, nilipie hiyo.
Sema nilipie hiyo. Kamata.
Kama please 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 please, kaeni chini muongee.
Kabisa
Relationship haiwezi kuwa kila kitu ni pesa.
safishie rada hapo.
Pesa sio everything.
Yeah, it's true.
Yeah, pesa sio kila kitu.
It's true. Ni kweli.
Unajua tulikuwa tunaongea na my son saa hizi, tukasema unaona, sometimes tulikuwa tunaangalia watoto wakienda hii Christmas na wazazi wao, wamesimama wananunua ice cream, wamenunua hapo maswiti kidogo, wanatembea, na leo watarudi wamechoka na watalala vizuri. Na tukaambiana na yeye tukasema maisha ingine simple ya raha na ya kupendana unapata ni rahisi, lakini wewe ambaye uko na pesa uko lonely, kwa sababu wewe unafikiria if I don't go to seven star hotel, if I'm not in Dubai venye ulikuwa, ama niko Mombasa, basi I don't have Christmas. Unajua unaiwaste. Lakini kuna mtu kama saizi Uhuru Park tumepita, watu wamejaa, nikafurahia.
Watu wamejaa. Oh.
You know that is what we should appreciate, the small things of life.
Small things. Yeah.
Kwa hivyo huwezi kuwa ukiwa na mtu the only way unajua ati mnapendana ni kila saa pesa.
Ni fulusi.
Kama pesa haitembei, basi hiyo mahusiano haiko. Are you using the person?
Okay.
Unajua umeleta nini, pesa ni kama Mungu wako. Hapana, nataka kuambia mtu leo ule ananisikiza, pendana na mtu kwa kupendana, including wewe anti wa mafulusi. Penda mtu for who they are, sio mambo ya pesa.
Waziri wa fedha. Okay. Okay.
Pesa zitakuja na pesa utafutwa, unaelewa?
Sawa. Ndio.
Basi
Haya. Anasema nilioa February. Oh, tuko na kama dakika moja hivi Bishop.
haina shida, tutajibu ile tutaweza.
Nilioa February hii mwaka na ndoa imenoga, lakini kabla nilikuwa kwa mapenzi 2 years back na tulikuwa na mtoto.
Yeah.
Alafu tuliachana, akaacha mtoto, sasa ako nyumbani. Sasa nashindwa nitamwambiaje huyu tuko naye kuhusu huyo mtoto ili asiniache. So he got married, mapenzi iko tamu sana, lakini haku reveal kwamba kuna mtoto.
Lazima aseme.
Ushago.
Hii ndio wakati wa kusema, kwa sababu huwezi ficha damu yako unless upendi huyo mtoto.
Okay.
Na ningependa kusema kwa wale wananisikiza wote, ukiwa na mtoto, huo ndio upendo wako wa kwanza.
Okay.
Mtoto wako ni upendo wako wa kwanza. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye ataingia katika maisha yako anakuja nyuma ya mtoto, kwa sababu huyu ni wako. Huyu amekuja ni rafiki. Mnaweza kuwa pamoja, mnaweza achana. Mtoto wako hamtawahi wachana na yeye. Kwa hivyo niseme hivi na nikisisitiza, wakati wowote uko na mtoto usiwahi ficha. Afadhali mtu akuache, lakini mtoto wako kwa nini ufiche? Yeah.
Ongea ukweli.
Sema ukweli kutoka mwanzo, hata ukiwa na watano. Kuna watu tumeona harusi zinafanyika wakiwa na watoto 6.
Ni wako.
Na harusi inafanyika. Mtu akikupenda amekupenda, akupenda. Sisi tunasema kwa kabila yetu, ukipenda ng'ombe, penda na kamba yake.
All right. Na ndio hivyo sasa basi. Tushakafunga. Bishop, asante sana kwa kuja.
Asante.
This has been a very hey, lakini muda kidogo jamani, yani
No, imekuwa sawa. Unajua tena ikizidi sana sio nzuri.
Tunaharibu. Haya, asante sana kwa kuja. Enjoy the rest of your day.
Yeah.
Merry Christmas to you and to your loved ones.
Yes.
Tukikutana tena Mwenyezi Mungu akiridhia, itakuwa tumeingia mwaka mwingine wa 2026.
Asante.
Ndio.
Nataka tu kusema Merry Christmas kwa wasikilizaji wetu wote.
Wote.
Na Mungu awapatie mwaka mpya ulio na fanaka wa 2026.
Amen. Amen.
Chochote chochote kifanye nini? Nothing should stop you kufika hiyo mwaka ya 2026.
Amina.
Hiyo ni sala yangu kwao.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.